Walitakiwa 855, tulisimamisha 694, wameenguliwa 10, wamebaki 684. Kwa Ilemela vile vile tuna takriban wagombea 805 tunaoenda kuwapambania, tunaowapambania. Kwa hiyo watu wa jiji la Mwanza kuna afadhali kidogo. Sasa nataka nizungumzie hawa ambao wapo na nitazungumzia wale ambao wameenguliwa kwa hapa Mwanza na kwa nchi nzima. Hawa ambao wamebaki, tuna wajibu wa kuwapigania kwa nguvu zetu zote, ili siku ya Jumatano ijayo, siku ya uchaguzi, hawa waliogombea uwenyekiti wa mtaa na waliogombea ujumbe wa serikali ya mtaa waingie kama wenye viti na wajumbe waliochaguliwa na wananchi wa mitaa ya jiji la Mwanza, tukawapiganie. Tusitoe visingizio, tusitoe visingizio. Nyie mna afadhali, kwa hiyo msiseme oh, oh, oh. Tukawapiganie, tuhakikishe wanachaguliwa, tukawapigie kura, tuzilinde hizo kura. Manake mnasikia wakisema hata ukichaguliwa hutatangazwa. Huyo ambaye hatatangaza mgombea wetu aliyeshinda, aliyepata baraka za wananchi, mimi nawaambieni mchukue hatua zozote mtakazoona zinafaa. Mchukue hatua zozote mtakazoona zinafaa, kwa sababu hivi ndivyo wanavyotaka, ndivyo wanavyotaka. Wakitaka kubadilisha matokeo, watangaze mtu ambaye hajachaguliwa, chukueni hatua mtakavyoona inafaa. Wakitaka kubadilisha matokeo, chukua hatua utakavyoona inafaa. Hii ndio namna pekee ambayo CCM wanatulazimisha tuifikie. Hilo ni jukumu letu kwa hawa wagombea waliobaki, kwa wote walioenguliwa na waombeni, na nazungumzia sio tu wa Mwanza, nazungumzia wa nchi nzima. Katika mikoa yetu yote nchi hii sasa hivi kuna mawakili angalau kila mkoa. Tuna wanasheria kila mahali katika nchi hii, wengi. Tuna wanachama wa chama hiki wengi katika mikoa yetu, wanasheria, mawakili. Wito wangu kwa mawakili wa Tanzania walio wanachama na wasio wanachama, lakini wana nia njema na nchi yetu, wajitokeze, watoe msaada wa kisheria kwenda mahakamani kwa niaba ya wote hawa maelfu ambao wameondolewa kwenye uchaguzi kwa mambo ya hovyo ya huyu mama na chama chake na serikali yake. Waende mahakama za wilaya, tukajaze mahakama za wilaya na makesi ya uchaguzi mpaka washindwe kuyaamua. Ijulikane kwamba imeshindikana, tutafute njia zingine za kujikomboa. Kwa wito wangu kwa mawakili wa Tanzania, naomba mtoe msaada kidogo wa kisheria, toeni muda wenu, toeni utaalamu wenu kusaidia nchi yetu isiingie kwenye hili janga wanaloitakia CCM na huyu mama. Hao ni kwa wale ambao wameshaanguliwa.